Kama ilivyo ada jamani, leo mwezi wa Ramadhani, mwezi umeandama. Kwa hiyo kesho inshallah, panapo uzima majaliwa ya Allah, tutaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ninachowasihi wanangu ni kwamba muweze kufunga, na funga raha yake ni kuswali. Hamna funga ambayo haina swala, na ukifunga bila kuswali ni kazi bure, hilo inajulikana. Na nyie wenye tabia mbaya mjirekebishe. Mimi usia wangu ni huo tu, mfunge mswali. Ni kufunga na kuswali, mwanzo wa swala, mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Nadhani tumeelewana,
الله أكبر الله أكبر.
si ndio?
Sawa.
Sawa.
Sawa mama mdogo, tumekusikia na haina shida. Sema na mimi na jambo langu kuhusu wadogo zangu, hasa hasa Amani pamoja na unajua hii Ramadhani imefika, naomba muipokee wadogo zangu, maana nyie tabia zenu mnazijua wenyewe.
Hii sasa nimefanya tabia gani?
Ina maana ujue
Kwani dada, mimi nimezingua nini?
ina maana leo hii haujui chochote unachozingua. Sawa.
Bwana dada hapo ningeomba na mimi nizungumze kuhusu sisi wote ambao tuko hapa ndani kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunaona umeandama mwezi, na pia tumeupokea safi, na pia tumeupokea katika mikono salama iliyothabiti. Ningeomba na mimi kuzungumza Bwana Hamani na Bwana Hasani, tujitahidi kufanya ibada endapo tutakapo ingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu unaleta neema nyingi sana. Mwezi mtukufu unavuna vitu vingi sana, kwa sababu mwezi mtukufu unakuja na faraja, unakuja na amani, unakuja na vitu tele kadha wa kadha, ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidi kufanya vitu ambavyo vinamridhisha Allah, kufanya vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya. Ndugu zangu, tujitahidini sana. Naomba nimnukuu mdogo kwa kitu ambacho amekisema, bila ukifunga funga yako bila kutimiza swala utakuwa unafanya kazi bure, ndugu yangu. Ndugu yangu Amani, nakuomba katika imani yako tujitahidi kufanya ibada endapo tutakapoingia katika mwezi mtukufu. Tujitahidi sana Bwana Hasani, tujitahidi ndugu wangu kufanya ibada, kwa sababu kipindi ambacho tunaenda ni kitu ambacho cha kuvuna neema, na ni kipindi ambacho ni kizuri sana, na ni kipindi ambacho watu wanakipenda. Ni kipindi cha muda mchache, lakini kinaleta neema, kinaleta faraja katika ndani ya mioyo zetu. Wakulullahi wakulullahu haqi. Ndugu zangu, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tujitahidi kufanya yale mambo ambayo yaliyokuwa mema. Inshallah, sina la kusema.
Hamjui kwa nini mmeambiwa mrudi nyumbani, si ndio?
Ndio mama. Mimi nadhani kwa sababu tu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio maana tumeambiwa tuje nyumbani. Hilo ndio kubwa. Au mwenzangu una lingine?
Hamna lingine, ni hilo tu mama. Mwanangu, unaelewa kweli?
Inamaanisha mmerudi nyumbani ni kwa sababu wenzenu wanataka kufunga, na sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani, hawawezi kufunga ingawa nyinyi hamjaoana. Mungeoana ni sawa, leo msingefika hapa nyumbani, lakini tatizo hamjaoana, na kwa dini yetu ya Kiislamu haiswi mtu hamjaoana alafu afunge au akupe matumizi. Hicho ni kitu kisichowezekana.
Ni kweli kabisa mama. Yaani kama mngekuwa mmefunga ndoa basi mngeishi na waume zenu, mngefunga na nyinyi. Kwa hiyo mmerudishwa nyumbani kwa sababu waume zenu ni Waislamu, wanaijua dini. Hivyo basi Wanaamua kuwarudisha nyumbani ili muweze kufunga na nyinyi. Na nyinyi hapo mlipo mna watoto wadogo wote. Lakini sidhani kama mtashindwa kufunga. Na hakuna mtu mgonjwa, wote nawaona mna afya nzuri na watoto wenu wana afya njema kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani kabisa, yani kabisa ninavyoona mtafunga.
Hivi mama, siku zote ambazo tumekaa mpaka kupata mimba, kupata huyu mtoto mpaka hivi leo, hiyo si ni ndoa kabisa inatambulika.
Sheria ya dini ya Kiislamu inasema mwanamume na mwanamke inatakiwa mfunge ndoa. Mkikaa mwaka, mkikaa miaka 7, 8, 10, hamjafunga ndoa, hamjahalalishwa. Bado kabisa hamjahalalishwa. Mngekuwa mmefunga ndoa basi mngeweza kuishi na waume zenu nyumbani, mngefunga wote, mngewapikia futari. Lakini hamjafunga ndoa, ndio maana mmeamua kurudishwa nyumbani, mkae nyumbani mfunge. Na
Alafu wadogo zangu, unajua ndoa ni heshima kubwa sana, tofauti na kukaa tu bila kuolewa.
Mimi dada nimekuelewa, lakini hapo nilikuwa na swali nataka kujua. Kwa hiyo kuna utofauti kuwa na mahusiano bila ndoa na ndoa yenyewe?
Yaani hapo kuna utofauti mkubwa kabisa, maana wewe hauwezi ukafanana na mtu aliyeolewa. Hata ukipita sehemu atakwambia yule kaolewa, huyu hapa hajaolewa. Haya, nani pale mwenye thamani? Aliolewa ndo atakuwa na thamani kubwa.
sawa
Ndoa ina thamani sana.
sana. Yaani anachosema dada yenu ni kweli kabisa, ndoa ina thamani. Kwa hiyo mimi ninachowasihi wanangu, mkifunga hapa, mkimaliza funga zenu, basi muweze kurudi nyumbani bwana, muamrishe waume zenu kwamba bwana mamdogo katusihi kwamba sisi ni watoto wa Kiislamu, cha msingi mwende mkajitambulishe nyumbani, mlete barua, walete barua, sisi tutazipokea na muweze kufunga ndoa. Basi inshallah panapozima majaliwa ya Allah, mwaka unaopata mtaweza kufunga Ramadhani mkiwa na waume zenu nyumbani, muweze kuwapikia futari vizuri. Hiyo ndio vizuri na inaswihi.
Ni kweli.
Sawa mama. Mimi binafsi nimeelewa, nitajitahidi kumsihi.
Sawa sawa.
Haya, mama mdogo, ngoja mimi jikoni mara moja.
Unachoficha unaficha kitu gani sasa? Unaficha nini? Ujisikia hata aibu sana? Wewe si mtu mzima wewe. Ushatoka kwenye ile yango ya kuitwa mtoto. Wewe utambai. Wewe ni mtu mzima ushabalee. Unakula nini sasa?
Nilijisahau kama mwezi wa Ramadhani tayari umeanza, ndio maana nikatoka tu huko nilikuwa nasikia njaa, nikaja nikachukua tunda nikawa nakula.
Leo umesahau na ni mwezi wa Ramadhani. Unaficha nini?